This is Madogo Football Academy, Young Obama FC Under 16 7 aside. Hii ni mojawapo ama penalty shootouts ambazo ziliweza kupigwa hapo jana baada ya kucheza mechi za 7 aside. Ujuzi, akili, nguvu, maarifa yote yanaonyesha hapa ndani. Kuna wale ambao waliweza kukosa penalty na kuna wale ambao waliweza kufunga penalty zao. Na pia katika upigaji wa penalty inahitajika akili, inahitajika nguvu, inahitajika technique ambayo hutumika kwa kupiga hizi penalty. Unatakiwa wewe kama mchezaji kuwa na uwezo wa kuzungusha miguu yako, unatakiwa kuwa na nguvu, unatakiwa pia kuwa na akili, unatakiwa kuwa na direction, na pia unatakiwa kuwa mtu ambaye unajua mahali ile mpira unaipeleka. Pia unatakiwa ukuwe ni player ambaye unasoma akili ya goalkeeper, vile vile ambavyo goalkeeper pia anasoma akili yako. Na pia unatakiwa uwe mchezaji ambao goalkeeper hawezi kusoma akili yako, hata akiisoma wewe unamconfuse na unahakikisha kwamba penalty ambayo unaipiga inafaulu. Unajua wakati mwingi tunaingia katika fainali, unapata watu wengi wanasusia kupiga penalty kwa sababu ya ile ujuzi moja, ya pili technique, ya tatu nguvu, ya nne wengine wanaogopa kulaumiwa. Lakini upigaji wa penalty inahitaji uzoefu wakati wa mazoezi. Ukiingia katika zoezi, ukianza kujifunza kupiga boli, hasa sana kupiga mikwaju za penalty, unaweza pata uzoefu mkubwa. Wakati wowote ambao unapatiwa nafasi ya kupiga ile penalty, unakuwa sure of what you are doing. Wakati unaenda kuipiga, kama sasa hiyo imetoka nje. Penalty murwa imepigwa na ustadi, lakini imetoka nje. Angalia hii hapa nate. Technique. Angalia, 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 angalia. Good technique. Lakini penalty imetoka nje. So, ukitaka kujua zaidi, unafinya angalia penalty kama hiyo. Very good penalty shooter Abdirashid. Ukitaka kujua zaidi kupiga penalty nzuri, ni uwe na uzoefu kwa uwanja. Jifunze kupiga penalty kila wakati. Jifunze kupiga penalty ukiwa peke yako. Jifunze kupiga penalty ukiweka zile cones chini, unajifunza which direction ambao, angalia penalty kama hii. Ujuzi hujatumika, ni nguvu peke yake. Potelea pote. Sasa hawa ni baadhi ya wale players ambao ukiwapatia penalty wao wanapiga tu ili mradi ikiwa wamepiga, lakini penalty haihitaji ulalamikiwe kwa baadaye. Shukran kwa kutazama. Like and subscribe.